Sasa mimi nakuuliza Kasongo, wewe priority yako ni gani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Itakuwaje wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi? Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni, ongea mambo ya usalama. Wewe umetoka juu unaongea mambo ya ujinga na mambo ya utoto. Ati unasema ati mwingine hana watoto. Si wewe uko na watoto wako? Hata kama hana watoto inakuudhi nini? Wewe Kasongo, pilipili usiosila. Eh? Sasa mimi nasema, I'm telling you. Unajua mimi nimehuzunika sana. Ati rais wa Jamhuri ya Kenya kuliko aongee mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo ya hospitali, mambo ya barabara, mambo ya maji, ati anaongea mambo ati msichana ametiwa mimba. Sasa hii ni maneno gani? Eh? Ati anaongea mambo ati mtu hana bibi. Sasa president amewacha kazi yake alipewa na Wakenya, amekuwa mtu ya gossip na mtu ya fitina. Aende asiende? Aende asiende? Mimi Kasongo nikwambie, I'll engage you on issues. Hiyo mambo ya watu hawana mabibi, hiyo endelea. Hiyo ya wasichana endelea. Hiyo ya watu kukula zaidi endelea. Hiyo ya gym endelea. Sisi tunaongea mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo ya wizi ya mali ya umma. Hapo ndio tunataka wewe. We are going to engage you on issues. Hii ingine wewe mwenyewe uendelee. Harambee! Harambee! Finally niseme, mtulie. Hii Kasongo tumesukuma yamefika mwisho. Ndio analia namna hiyo. Amejua hii kiti imeenda. Na mimi nilimwambia, nikamwambia Kasongo, mimi nilikusaidia, nikasanya watu 4 million, nikakusaidia ukakuwa president. Ukaanza maringo na majivuno. Ukasaliti mimi na wafuasi wangu. Ukadanganya Wakenya. Ukaua watoto ya Gen Z. Ukasema watoto wapigwe risasi kwa mambo yako ikaharibi. Sasa wewe mambo yako imekwisha. Hakuna pahali unatakikana katika Jamhuri ya Kenya. Hata ukilia namna gani juu ya gari, hata ukitusi sisi matusi gani, hakuna vile utapata usaidizi. Na mimi naona Malala Western, Kasongo amekosea nyinyi na heshima. Akifika Western Kenya ni matusi. Kuliko aongee mambo ya barabara. Wewe Kasongo, you promise the people of Western Province 1000 kilometers of tarmac. Umefika pale, kuliko uambie about 1000 kilometers of tarmac, you have 1000 insults. Hiyo ndio unapelekea Waluhya. Unaenda huko kutusi watu. Huongei mambo ya maji, huongei mambo ya miwa, huongei mambo ya dawa. Mambo yako tu ni matusi ukiwa katika Western Kenya. So sisi nakuuliza wewe, ukitaka kutusi sisi, kuja utusi sisi hapa jijini Nairobi, pahali ambaye ni ngome yetu ya kisiasa. Si ndio? Pana tukana sisi Kakamega, kuja tusi Riggy G hapa jijini Nairobi, hapa hapa. Si ndio? Aende asiende? Amekwama hajakwama? Mambo ya hii mtu imeharibika, ni kufinish? Ni kufinish? Kanairo mko? Mtashikilia jiji kabisa. Tutakuja mikutano kila pahali na msikuwe na wasiwasi. Eh? Atapewa nafasi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana Mama Millicent Omanga, Mama Miradi, pursue your dream. Wewe endelea kukaa na watu ya Nairobi, ongelesha hao polepole, tafuta kura, ongelesha watu na heshima, uambie vile utawasaidia.